Cheke.
Nani ameoa?
Mimi ndo mimi.
Nani ana mume wake? Nasikia haya. Nakuapisha kwa jina la Yesu, hutakaa tena kwenye ndoa hii, hutavuruga tena mambo yao. Sema amina. We sema amina, utavuruga hii ndoa. Nataka uiache, waache huru, waache huru, utajua mwenyewe kawaingia mbinguni.
Nimeozeshwa kwa mahali kubwa na
Sasa ungeozeshwa ungeolewa tena. Wewe umeoa kichawi, chomoka. Kwa nini umeoa kichawi? Kawaambie waliokuozesha huyu wakutafutie mke, huyu utakaa huyu. Sawa? Na kuapisha kwa jina la Yesu. Sawa? Waliokuozesha kawaambie wakupe mke, humu hutakaa tena. Sawa? Choma kwa jina la Yesu. Na kuchoma kwa jina la Yesu. Mahali uliotoa na lipa damu ya Yesu. Nani anamtisha wewe? Nani anamtisha? Na kuapisha kwa jina la Yesu. Matisho ya wachawi. Toka, ondoka. Achia hii ndoa. Wewe pepo la kuvuruga. Na kuvuruga wewe mwenyewe na mke wako. Na kuvurugia watoto wako. Chomoka ndani yake.
Huyu
No. Huyu sio mke wako.
anaua huyu.
Huyu sio mke wako.
Huyu anaua.
Anaoa nini?
Anazunguka kwenye maombi, anaua familia yako.
Si nyinyi watesana ndio maana kaja kwenye maombi.
Nani mkali kwenye maombi, mkali.
Mmemwanza.
Yani moto.
Mumemwanza. Toka.
Teketeza. Huyu anateketeza.
Mmemwanza.
Anateketeza.
Kwa nini mnamvurugia vitu vyake? Kwa nini mnamvurugia vitu vyake? Mpewa na nani? Na kuamuru kwa jina la Yesu, achia mume wake, achia watoto wake, achia uchumi. Kila mnachokivuruga napeleka moto kwenye fedha yao, kwenye ndoa yao, kwa watoto wake, kwenye kila pembe ya nyumba yake. Natuma moto, ninyi wavurugaji, na waripua kwa moto. Toka! Muondoke, mwache nyumba. Toka! Mwana wa Zarishi. Muondoke.
Aibu, aibu, aibu.
Chomoka.
Aibu.
Mmemng'ang'ania wa kwenu huyu.
Wewe,
Wa kwenu huyu.
ni aibu jamani. Fezea.
Ninavunja nguvu zako. Ninavunja nguvu zako.
Fezea.
Hutavuruga tena cha kwake chochote. Kuanzia leo acha ndoa yake.
Leo nimesamehe. Kazunguka sehemu nyingi lakini hapana kiboko.
Mimi najua mnamfanya asije hapa. Mlikuwa mpeleka huko na huko asije hapa.
Nye watu wa wapi nye?
Kafika sasa. Wa mbinguni.
Nye ni watu wa wapi jamani?
Wa mbinguni. Chomoka, ondoka. Ondoka. Usirudi tena. Kesho tena utapiga hapa kelele zako. Nikukukatalia mtu mkate shingo chini.
Koma, koma.
Usirudi tena.
Koma.
Haya, chomoka. Usirudi tena. Kesho nikiwaona tena humu. Kesho nahubiri mbwekebweke tena nyinyi. Jina la Yesu. Tumalize. Baba, walinda watoto wako. Linda kanisa lako. Linda kila mmoja aliyeshiriki maombi haya. Anapoondoka hapa, ulinzi wako uende naye. Nenda naye kule nyumbani. Nenda naye kule anakoenda. Ukawe kila kitu kwake.
Amen. Watu wa Mungu akubariki. Tuenende na amani ya Kristo. Ushauri unaanza saa 4 mpaka saa 9. Ukichelewa hapo basi. Huyo mnyama awe ni mnyama wa kuzimu, anayekuja pale nyumbani kama paka, anakuja pale nyumbani kama mbwa, akibweka amani ya ndoa inakufa. Ninamkata vipande vipande huyo mnyama, ninamkata huyo chura, ninamkata huyo paka, ninamkata huyo chura, ninakata na nguvu zenu, ninakata na nguvu zenu. Toka nje ya ndoa. Nataka waoane kwa ndoa takatifu. Hawatakaa mitala tena, hawatakaa uchumba tena. Amuru ndoa ifungwe, na amuru ndoa ifungwe, na amuru ndoa ifungwe. Ninapiga ishara zako, nazipiga hizo ishara za Masonic, nazikata kwa jina la Yesu. Ewe mnyama huko uliko, na kutumia neno la Mungu lenye uwezo wa kimungu na kukata vipande vitatu, uwe ni paka, uwe ni mbwa, na kukata kwa jina la Yesu. Beba peleka. Naona ambao matatizo yaishi, nafikiri ni kwa akili zao.
Familia itapanda,
Wote
mama wake atapanda. Huyu ni kiongozi mkubwa, alitakiwa serikalini sasa hivi.
atarudi kwa jina la Yesu.
Alikuwa na hela na nyota sana, na ndio maana tulikuwa hatutaki aje hapa miezi 8.
Nafasi yake iko pale ndio maana
Kanisa hili la mabati limeharibu mfumo wetu.
bado
Na bado hatukubali.
Tutakubali kwa lazima.
Na ndio maana tunapiga na kupiga na kumpasua.
Utapasuka wewe.
Kanisa la mabati! Kanisa la mabati!
Oye!
Kanisa la mabati!
Pana miujiza.
Oye! Kanisa la mabati oye!
Kanisa la mabati! Umetangaza vita.
Vita ni ya Bwana, vita sio ya kwetu sisi. Yuko Bwana wa vita.
Umetangaza vita. Yupo Bwana naye wa vita naye kupigana.
Sisi vita tujatangaza leo, toka Yesu alipofufuka tumetangaza hiyo vita. Wewe unaiona leo?
Huko huko mliko kwanza, makombora yawashukie, makombora yawashukie, makombora yawashukie, makombora yawashukie, makombora yawashukie, makombora yawashukie, dabo dabo, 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 dabo dabo.
Piga roho za uchawi, piga roho za uchawi, piga roho za uchawi, piga roho za uchawi, piga dabo dabo, piga dabo dabo, wapigwe, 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 wapigwe kwa jina la Yesu, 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 kwa jina la Yesu.
Pigwe, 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 jina la Yesu, jina la Yesu.
Tunaiunguza roho ya uchawi, uchawi wenu, uchawi wa Tanga, uchawi wa Sumbawanga, uchawi wa Sumbawanga,
Piga kwa jina la Yesu.
Tunazikata,
Tunazikata, tunazikata. Hiyo alama yako haina nguvu, iko chini ya Yesu Kristo aliye hai, iko chini ya Yesu Kristo aliye hai, kwa jina la Yesu. Ndio, ndio mnatoka kuzimu, mnapangana kuzimu eti kuja kuzuia ujenzi wa kanisa, kibali mnakiachia, ndio kinawekwa wazi. Nilikiona kibali kikiwa wazi, ndio kwenye ulimwengu wa roho kiko wazi, mmekikamatia tu, mnakizuiazuia, ndio na Lucifer mwenyewe tuko huko tunamwendea hicho kibali mlipopeleka kwake, hiyo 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 hiyo, radi na shuka, radi na moto, radi na shuka, radi na moto, tunaitikisa kuzimu yote, tunaiangusha kuzimu yote, tunaitikisa, tunaiwasha moto kuzimu. Shoti, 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 shoti,
Tunapiga, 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 tunapiga kiti cha shetani, tunalipua radi na moto kwa tunawavizia kwa kuzimu, tunalipua, tunapiga.
ndio tunapiga hicho kiti chako cha tunakipiga, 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 tunakipiga.
Ewe joka, tunatikisa kiti cha shetani, tunatikisa mamlaka ya kuzimu,
Ndio,